Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Zawadi ambayo unaweza ukanipea ni kupiga subscription peke yake na kubonyeza kengele. Licha ya Watanzania wengi sana mamilioni kuandamana wakikataa katakata uchaguzi wa siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Matokeo ya uchaguzi ule yameweza kutangazwa na inasemekana kwamba Samia Suluhu ndiye ameweza kushinda, ndiye ameweza kuibuka mshindi. Matangazo hayo yametolewa siku ya Jumamosi, kipindi ambapo Samia Suluhu yuko mafichoni Kenya. Taarifa hizo ziliweza kusomeka kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amepata ushindi wa kishindo kwa kupata asilimia karibu 88 ya kura. Tume ya uchaguzi imetangaza leo siku ya Jumamosi asubuhi tarehe 1 Novemba mwaka 2025. Nikimnukuu mwenyekiti wa uchaguzi Jacobs Mwambegele alisema, namtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa chama cha CCM. Mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi Jacobs Mwambegele alitangaza. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba mwenyekiti wa INEC Jacobs Mwambegele amesema kuwa Samia Suluhu Hassan ameibuka mshindi kwa kupata kura milioni 31,913,866 kati ya kura zilizopigwa milioni 32,678,844. Matokeo hayo yalitangazwa na INEC na yanampa Samia Suluhu Hassan fursa ya kuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Suluhu aliingia madarakani mnamo mwaka 2021 baada ya kifo cha aliyekuwa anatawala John Pombe Magufuli. Wapenzi watazamaji, Watanzania wamekuwa wakikataa uchaguzi huu ambao ulifanyika siku ya Jumatano. Watanzania wamekuwa wakisema kwamba wanataka reformu. Wanataka reformu ziweze kufanyika kabla ya uchaguzi kuandaliwa. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kabla ya uchaguzi kuandaliwa. Lakini kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kwamba badala ya reformu kuweza kufanyika, Samia Suluhu alisonga mbele na kuweza kuandaa uchaguzi bila ya reformu kufanyika.
Na Dr. Samia Suluhu Hassan wa CCM amepata kura 31,913,866 sawa na asilimia 97.66. Hivyo, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 45 kidogo cha 9 na 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, Sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 57 ndogo ya 4C ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025, namtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Namba mbili, cha kushangaza ni kwamba Samia Suluhu aliweza kuwafungia nje viongozi wa upinzani wasigombee kiti cha urais. Yeye mwenyewe akajiacha aweze kugombea kiti cha urais. Watu kama vile Tundu Lissu walifungiwa nje. Na nielewa mpenzi mtazamaji, watu kama vile Mpina walifungiwa nje wasigombee kiti cha urais. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba Dikteta Samia Suluhu aliamua kujiweka kwa debe. Aliamua kujiweka kwa debe yeye mwenyewe, huku akiwa amewafungia wapinzani wake wasigombee kiti cha urais. Na nielewa mpenzi mtazamaji, amewafungia wapinzani wake wasigombee kiti cha urais, ila yeye akajiweka kidedea akagombea kiti cha urais. Wacha nikuulize swali hivi. Jacobs umeweza kumsikia hapo akisema kwamba Samia ndiye ameibuka mshindi kwa kiti cha urais. Kwani walikuwa wanabishana na nani? Walikuwa wanang'ang'ania na nani kwenye kiti cha urais? Hakuna. Aliwafungia nje viongozi wa upinzani. Namba mbili, hizi kura milioni 31 ambazo inasemekana kwamba Samia ameibuka mshindi nazo zilitokea wapi kipindi ambapo mimi na wewe tulikuwa hapa hapa tukizungumza na tukionyesha jinsi ambavyo wananchi walivamia vituo vya kupiga kura, wakachoma karatasi za kupiga kura, zingine wakazitapakaza nje, zingine wakazimwaga nje. Alishinda kutoka wapi? Ndilo swali ambalo tunaulizana mpenzi mtazamaji. Namba mbili au namba tatu, mashirika ya kitaifa yaliomba Tanzania yasitangaze matokeo ya uchaguzi wa siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba. Shirika kama vile European Union liliweza kuomba Tanzania wasitangaze yale matokeo. Kwa nini? Yale matokeo ya uchaguzi hayakukuwa ya haki na huru. Namba mbili, baadhi ya wagombea kutoka upinzani walikuwa wamefungiwa nje. Kwa hivyo mashirika ya nchi za nje yakasema kwamba hayo matokeo yakitangazwa huenda yakaleta hali mbaya Tanzania. Na nielewa, huenda yakaleta hali mbaya Tanzania. Sasa Jacobs Mwambegele amesonga mbele na ameweza kumtangaza Samia kuwa mshindi. Walikuwa wanabishana na nani? Walikuwa wanagombea na nani hicho kiti cha urais? Umesikia amepata milioni 31. Kwani yeye peke yake ndiye alikuwa anapigiwa kura kwenye kituo cha kupiga kura? Huu ni udikteta ambao unapaswa kuisha. Watanzania, mtakubali hayo matokeo? Sasa amekwisha tangazwa, ataapishwa, alafu aseme kwamba anataka andisheki na viongozi wa upinzani waweze kuendeleza taifa la Tanzania mbele. Mtakubali hayo matokeo?